Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika Shabab katika Nakuru County. Tunawakaribisha tena katika programu yetu ya kugawanya Quran. Na alhamdulillah leo tumefika katika Madrasatul Tawfiq. MASHA-ALLAH, tumefika katika Madrasa Tawfiq na leo tunawagawanyia kila mwanafunzi inshallah atapata Qur'ani yake na kala moja ya Qur'ani. Kile tunakukumbusha mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba hii program imeandaliwa na kikundi cha Nakuru Islamic Preachers, amiri wake akiwa ni Abubakar Koech, msaidizi wake ni Saidi Mwirigi. Kwa hivyo karibuni sana, nikimpatia mudiri wetu ili atupatie programu ya madrasa yake. Nani atasimama wa kwanza kutusomea Qur'ani na wa pili? Hebu ustadh, karibu sana. Kwanza utuambie majina yako, wewe ni nani katika madrasa, uko katika cheo gani katika madrasa inshallah, na uko na wanafunzi wangapi inshallah? Karibu sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. After hiyo mimi msimamizi ama principal ama mudiri ya Madrasa Tawfiq, majina naitwa Ali Sheikh Ahmed, na insha Allah taala mimi ndo sasa nasimamia madarasa, ni mudiri ya madarasa Tawfiq, na insha Allah taala Mungu awajalie wale wametugawa hiyo mushaf, mashallah. Insha Allah taala watoto wetu insha Allah taala inakaribia 80 something, lakini insha Allah taala kila mtu atakuja kupata, na insha Allah taala iko madarasa zingine iko area area, labda wanafunzi wengine pia wanaweza changia, wanaingia insha Allah taala. Hiyo ndo madarasa yetu insha Allah taala yote karibuni. Asante insha Allah taala. Program nikaanza insha Allah taala, wanafunzi atatusomea Quran insha Allah taala, itakuwa Mumtaza. Karibu Mumtaza insha Allah taala, njoo mbele usomee ayat min Quran al-Karim. Karibu insha Allah taala. Kwa hivyo insha Allah taala nitakaribisha msichana yetu insha Allah taala atufungulie na Al-Quran Al-Karim. Njoo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الضيوف الكرام، سأتلو عليكم آيات من ذكر الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Takbir.
Hiyo bado. Takbir! Tusemeni MASHA-ALLAH. Amesoma vizuri, hajasoma vizuri? Haya, zawadi yake ya Qur'an inshallah. Hiyo ni yake inshallah.
Said.
Haya ustadh, na hiyo kidogo tu.
Mkabidhi akiwa hapa.
Mashaallah.
Njoo kidogo.
Njoo
Njoo hapo, kabidhiwe hapa.
Kuja pokea mbele ya kamera. Ahsante.
Sawa, jazakallah khair.
Jazakallah khairan. Mashaallah.
Mashaallah, na ustadh.
Insha Allah Taala tena tutasoma na sauti moja anashid. Insha Allah Taala sauti moja haya.
Ya madarasati.
Kila mtu ya madarasati.
Ad'uka.
Kama kuna hadithi, kama kuna sira kidogo.
Aye, tunataka mtu mmoja ama wale walikuwa wanaulizana tauhid wakuja hapa mbele. Na nini sira. Wale walikuwa wanaulizana sira wawili wakuja hapa, harakisheni zamani.
Kidogo harakisheni.
Aye, Huda na nani? Aye, kuja. Huda na nani?
Ulizane tu swali moja na
Swali moja mbili. Simama hapa. Yes. Toa sauti.
Sawa.
توفيت أمه صلى الله عليه وسلم وهو في السادسة من عمره، وهي راجعة إلى المدينة.
Kwa wale wanaongea
لماذا ذهبت إلى المدينة؟
فقد ذهبت إلى المدينة لزيارة قبر أبيه ومعها جده عبد المطلب.
sauti kidogo.
أين دفنت؟
وقد دفنت بالأبواء وهي قرية بين مكة والمدينة.
من حضنته بعد وفاة أمه؟
Sauti kidogo.
فحضرته أم أيمن خادمة أبيه عبد الله.
Jazakallahu khair. Takbir.
Shika.
Nani huyo atatusomea inshallah?
Na hadith huyu nataka kusoma
Hadithi inshallah.
na
Karibu. Kwa sauti.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الضيوف الكرام، سأقرأ عليكم الحديث النبوية المفسرات باللغة السواحلية. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. Imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, usifanye urafiki ila na mu'min na asile chakula chako ila mcha Mungu. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا تؤمن خان. Imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alama za munafiq ni tatu: anapozungumza usema uongo, anapoahidi ukhalifu, na anapoaminiwa kufanya khiana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Takbir.
Wewe pia kuja soma hadithi moja mbili.
Shikilia.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأقرأ عليكم الحديث النبوية المفسرات باللغة السواحلية. عن حذيفة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أخذ مضجعه من الليل وضع يده تحت خده ثم يقول: اللهم باسمك أموت وأحيا. فإذا استيقظ قال: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Imepokea kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapolala wakati usiku, weka mkono wake chini ya shavu lake, kisha anasema: Allahumma bismika amutu wa ahya, kwa jina lako ewe Allah nafa na nawika. Na mkapo sema: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Namshukuru Allah ambaye ametuisha baada ya kutufisha na kwake yeye tutafufuliwa. Rawahu Muslim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Naam, ustadh, nani mwingine? Usisahau tuko katika Madrasatul Tawfiq. Mashaallah. Ustadh, sawa ama bado?
Wengine labda walisahau ile tulikuwa tunafanya
Sawa sawa, haina shida inshallah.
Inshallah taala, labda
Naam. Naam.
tufunge tuwagawie sio
Sawa sawa. Kidogo tu ustadh azungumze.
Sasa maalim azungumze inshallah, arudishe shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya salam, inshallah tuwakaribishe inshallah wageni wetu ambaye wamekujia siku hii ya leo. Ni siku ya furaha inshallah, kwa sababu kila mtu atapata mushaf ama kitabu ya Qur'an. Na inshallah tunawaombea wageni wetu ambao wametuletea kitabu ya Qur'an, Mwenyezi Mungu awabadilishe na kila la khair.
Amin.
Amin.
Semeni amin.
Amin.
Na inshallah tunawaombea na pia watoto wetu, Mwenyezi Mungu awafungulie kila la khair na awafahamishe dini ya dini.
Amin. Amin.
Sasa inshallah tunaambia nyinyi inshallah karibuni, karibuni, karibuni inshallah.
Asante sana.
Kuna ile kama kutakuwa na nashidi moja, lakini kutainuka mkono yake juu tunasema.
Sawa sawa. Tushawapatia ndio. Kwa hivyo shukrani sana ustadhi wetu, tunashukuru sana kwa ukaribisho wako, na wallahi Mwenyezi Mungu ndiye atawajazia jaza inshallah. Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Kwa hivyo nyinyi mmekuwa bora zaidi kuliko wengi kwa sababu mmesoma Qur'ani na vile vile mnaifundisha.
Allah walipe kila la kheri inshallah. Tunawaombea kila baraka katika familia zenu inshallah, kwa watoto wenu inshallah.
Biidhnillah.
Mwenyezi Mungu awalinde inshallah, na watoto wetu kwa vile wamesoma vizuri kabisa, Mwenyezi Mungu atilie baraka katika maisha yao inshallah.
Shukran.
Mwenyezi Mungu ajalie wawe ni mahafidhul Qur'an inshallah.
Amin, amin.
Na kwa wale ambao wamejitolelea wakahakikisha kwamba hizi Qur'an zitafika katika sehemu zote, Mwenyezi Mungu awatilie baraka katika biashara zao.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu alipe hapa duniani na kesho akhera inshallah.
Amin, amin, amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalinde wote ambao wanashirikiana na sisi kuhakikisha kwamba hizi Qur'ani zitafikia wanafunzi wetu katika madrasa zote, ima ni za mayatima ama ni madrasa za kawaida inshallah.
Amin. Amin, amin.
Kwa hivyo bado tunaendelea na programu zetu za kugawanya Qur'ani. Usisahau amiri wetu ni Abubakar Boech na mimi ni wako Saidi Mwirigi nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kabla hatujafunga kabisa, watoto wetu wazuri watatusomea anashidi yao moja wakiinua Qur'ani kuonyesha ishara ya kwamba wameshukuru kabisa kwa kuletewa kitabu cha Qur'ani. Tuko tayari inshallah? Tuko tayari? Hiyo sauti bado, hiyo sauti bado. Tuko tayari? Very good. Wangapi wamefurahia? Mnasemaje kwa wale ambao wamewaletea? Tunawaambiaje? MashaAllah. Abu tayari?
Yaani leo kujapiga mada kidogo.
Kwa hivyo tusisahau ya kwamba bado tunaendelea na kitabu cha Qur'an, kugawanya Qur'ani, na kama kuna zawadi kubwa duniani ya mtu kukupatia ni kitabu cha Qur'ani. Na wallahi Qur'ani ni kitabu ambacho tunaambiwa ya kwamba hakina shaka ndani yake. Qur'ani ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni kitabu ambacho ni kitabu cha miujiza, ni kitabu ambacho alipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunaambiwa kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekilinda kabisa. Vitabu vingine vyote viliingia dosari. Ukisoma Taurati iliingia shaka, ukisoma Injili iliingia shaka, ukisoma Zaburi iliingia shaka, lakini kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho kimelindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu cha Qur'ani kimepewa kazi kubwa. Kazi gani? Kinaitwa Al-Qur'anul Hakim. Ndani yake kuna hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu cha Qur'ani kimekuja kuhukumu vitabu vilivyotangulia na kuonesha yapi yaliyopotea, yapi yaliyoharibika na yapi yaliyosalimika katika vitabu vilivyotangulia. Kwa hivyo bado tuko katika madrasa tu na leo tumewaletea kitabu cha Qur'ani kuwagawanyia kila mwanafunzi. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu FOH Abubakar Da'wa Kenya. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare video zetu ili wanafunzi wetu wazidi kupata kitabu cha Al-Qur'anul Hakim. Mudiri, naenda pale kidogo.
MashaAllah.
Na inshallah tutaendelea hizi program zetu, na siku nyingine inshallah tutajiandaa vizuri kando na Qur'ani, tutawaletea biskuti, peremende na vitu vingine inshallah. Semeni inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehema na amani zimfikie na kumwendea kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wetu ambaye kwamba ametuletea dini hii ya Kiislamu ili iwe ni uongozi kwa waja wema inshallah. Kwa hivyo wanafunzi wazuri, mpo ama hampo? Kila mmoja inue msafu wake juu inshallah. Takbir! Takbir! Ningependa nipate wanafunzi wawili inshallah, mmoja tu kalima tushukuru inshallah, upande wa kike na upande wa kiume mwanafunzi mmoja inshallah. Mwanafunzi mmoja kidogo kidogo kidogo,
Natoa kalima
Kama ni Kiswahili ama ni lugha al-Arabia, kurudisha shukrani.
kuja kuja,
Lugha yote inakubaliwa.
akuja, msiogope inshallah, njoo njoo, kuja hapa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kijana unaitwa nani? Naam. Abdusalam Muhammad Abdusalam, leo wageni wenu wamewatembelea na wamewaletea zawadi ya vitabu vya Qur'an inshallah. Je, umefurahia? Je, na kwa wale waliotoa misafu hizi pengine mpaka ikakufikia nini, unaweza kuambia nini? Naomba shukrani. Na jambo lingine la kuongezea la ziada. Haya, nani mwingine atatoa, nani mwingine atazungumza inshallah? Karibu.
Abu, wafuate tu pale, inakuwa vizuri. Wacha ustadhi awafuate.
Assalamu alaikum. Unaitwa nani? Yusuf Abdalla. MashaAllah, Yusuf Abdalla, leo kuna wageni wamewatembelea na kila mmoja katika wanafunzi wamepata msafu wao. Je, unasemaje? Shukrani. Ndio, umefurahia? Nani mwingine inshallah? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, binti mzuri, unaitwa nani? Naam, leo mmetembelewa na wageni na mmeona kila mmoja amepokea msafu. Je, mtasoma Qur'an na mtaongeza bidii katika elimu? Je, watu waliowafadhili na kuleta Qur'an, je, unawaambiaje? Basi inshallah tutampatia shekhe azungumze jambo moja inshallah, tufunge kwa siku ya leo inshallah. Tutaka kuzungumza. Asalamu alaikum. Angalia kamera, unaitwa nani? Sumeya, umefurahia Qur'ani? Unawaambiaje wenye kutoa Qur'ani? Unaombea Mungu wapate nini? Wapate shifaa. Amin inshallah. Barakallahu fikum inshallah. Basi tukiaga, tunaaga kabisa inshallah.
Inshallah.
Tunaaga inshallah kwa kusema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Tunampa mdiri mara moja azungumze jambo moja inshallah.
Asante, niko na furaha tele. Jazakumullahu khairan. Allah mjazie kila khair. Wale Allah subhanahu wa ta'ala umemfikishia hiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hiyo ni zawadi kubwa sana. Tunashukuru insha Allah taala hii channel yenu na MashaAllah Sheikh yetu Sheikh Abubakar na wasaidizi wake wote, asanteni sana. Tuko na furaha tele, tumepata MashaAllah kitabu ya kutosha. Alhamdulillah, shukran, asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Basi tunawashukuru na watazamaji wetu wa Coach Abubakar Dawa katika YouTube yetu na ufuatiliaji wa chaneli hii inshallah. Kazi mnaiona sio kuambiwa wala kusema, kazi mnaona kwa macho yenu, na alhamdulillah leo tumetembelea zaidi ya madarasa 10 katika mji wa Nakuru, tukiwa tumetembea katika mji wa Kilgoris, mji wa Lolgorian, tumetembea katika mji wa Kisumu, tumetembea pia vile vile katika mji wa Maralal, mji wa Rumuruti, na pia vile vile hivi karibuni tumekuwa katika mji wa mpaka wa Tanzania na Kenya, mji ambao kama unaitwaje Sheikh Saidi?
Kajiado, Namanga, Bisri.
Kajiado na Manga, na tuna mpango wa kwenda katika mji wa Bisri na mji wa Kitengela inshallah. Kwa hivyo tunasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.